Kweli hii ndege imetuheshimisha sana na imechochea kuleta ukubwa wa klabu, kwa sababu wakati tumepaki alafu tunashuka huku ikitusubiri. Kwanza jinsi pale tulivyotoka wengi, walianza kutoka wachezaji alafu mashabiki wakatoka. Wale jamaa walikuwa wanaogopa, wanaona hili ni jeshi ama hiki ni kitu gani? Kwa hiyo ule wingi wetu uliwatia hofu na kufanya kwamba hii timu ni kubwa. Lakini ndege kutusubiri kwa siku 4 ilikuwa sio kitu kidogo na sio kitu cha kawaida. Mama, tunakushukuru sana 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 kuliko maelezo yoyote. Umetuheshimisha, umetufurahisha, umetufanya hatukuwa wanyonge, umetupa ukubwa ambao hatuko nao. Hii ni kubwa sana sana sana. Kila mmoja alikuwa anaongea naye kwa wakati tofauti. Hiki kitu kimemfurahisha sana. Kwanza umefanya safari yenyewe imekuwa nyepesi, kwa sababu ile kila mtu angeondoka na connection, tusingeondoka kwa wingi huu. Kila mtu labda angechukua flight yake ikawa ile una connect kwingine, kwa sababu kutoka hapa pia kwenda Morocco ni mbali sana. Kwanza safari imekuwa fupi, lakini tumekwenda kwa wingi tukiwa pamoja, tukizungumza na kupanga mipango nyakati zote mbili, wakati tunaenda kupambana na wakati tunaenda kurudi baada ya mapambano, tukifikiria namna ambavyo tutapambana kwenye mchezo wetu wa pili. Lakini kutukusanya pamoja na kutupa wingi kule Morocco tulikuwa tumeonekana kama tuko nyumbani. Wale jamaa walikuwa wanashangaa, mbona wako wengi namna hii hivi? Wakawa wanaambiana obvious kwamba wamekuja na ndege yetu, hawa watakuwa wamekuja na ndege yao. Lakini nyuma ulikuwa ni mkono wako mama. Mungu akubariki sana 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 sana, na wema wako huu hautasahaulika mama. Mitano tena.